President John Pombe Magufuli, nakuomba unisikilize pamoja na serikali yako. Sijui kama Tanzania mna mashine ya kupima DNA. Sijui kama mnayo. Kama basi hamnayo, nakuomba ukainunue, uhakikishe Tanzania iko na hiyo mashine. Hiyo mashine itakuja kutusaidia sana kwa kufanyeje? Kupima hao watoto wanaobebeshwa mimba. Mfano kama yawezekana mwanaume akambebesha mimba yule mtoto, baadaye akasema kwamba yule mtoto sio wa kwake, ile mimba sio ya kwake. Sasa hapo itatupasa huyo mtoto kwenda kunani? Kupima huyo mtoto na kupima huyo baba ili tuone kama ni mtoto wake. Basi tukikuta yeye ni mtoto wake, na wakati amesema yeye sio mtoto wake, na wakati amekataa kumruka after na kuwapa pesa nyingi serikali za kumruka after huyo mtoto, basi itabidi huyo mwanaume achukuliwe hatua kali. Ndiyo. Kitu kingine tena, naomba walimu wa Tanzania mwanze kufundisha wanafunzi wa shuleni namna ya kujilinda wanaume, na mwafundishe kuhusu magonjwa yanayopatikana kwenye nani uasherati na mambo mengine, mkawafundishe. Ndiyo. Na nina imani ya kwa John Pombe Magufuli utahakikisha unajenga hiyo nyumba ya receptionist ya kupokelea hao watoto ambao wao wakina mama na kuwasikiliza shida zao, baadaye mnaangalia namna ya kuwasaidia. Ndiyo. Si kwamba sasa wanaweza kuikaa hiyo nyumba nani forever, hapana. Wanaenda wanaikaa pale mnapowasikia, mnapowasikiliza, baada labda ya wiki mbili ama wiki moja hivi ama mwezi mmoja inatokana, baadaye mnapita mnaangalia namna ya kuwasaidia ama mahali pa kuwaweka ama namna ya kuwatafutia kazi za kufanya. Ndiyo. Kama kuna wanaume wamebebesha mimba hao wa mama ama watoto wa shuleni, kwa nini nyinyi serikali msiwafuatilie ili mkawalipishe faini, na kama ni kuwafunga mwafunge, mkawalipishe faini ya kuruka after hao watoto? Kwa nini? Ama kwa nini kama sio hivyo, kwa nini msifuatilie wazazi wa huyo kijana aliyebebesha mimba au msichana ama mtoto watoto wengine, kusudi hao wazazi wakalipe faini ya kumlea yule mtoto? Kwa nini msifanye hivyo jamani? Nadhani mkifanya hivyo itakuwa ni mzuri. Kitu kingine, mkiweka sheria za wanaume kustope kutesa wakina mama ama kustope kunani, kustope au kubebesha mamimba au watoto na nini, na wasipostope lazima mwachukulie hatua kali, angalau itakuwa sawa. Kitu kingine, mnaweza mkaongea na serikali zenu, polisi na Polisi International, labda kama kuna mwanaume amebebesha mimba huyo mtoto baadaye akatoroka, ama kama amemshika kwa kinguvu ama kama amemtendea vibaya, nyinyi serikali mnaweza mkachukua ile picha ya huyo mwanaume mkawa nayo, baadaye mkaangalia namna ya kumtafuta tafuta mwinchi ama kumtafuta kwenye neighbor country, mambo kama hayo. Ndiyo. Mkifanya hivyo angalau watoto watakuja kupata amani. Nina imani ya kuwa mtafanya ninayowaambia. Ndiyo. Sitaki endelea kuona watoto wakiteseka wakitupwa chooni ama wakizidi endelea kuteseka ama wakina mama wakiendelea kuteseka. Sitaki. Sitaki endelea kuona wanaume wananyanyasa wakina mama ama wananyanyasa wanani watoto, mambo kama hayo sitaki. Wacha sasa niongee mambo mengine ili labda watoto wanisikilize, wajifunze kutoka kwangu. Wacha niongee kidogo. Nakumbuka wakati nilikuwa bado mtoto mdogo, wakati nilikuwa bado ningali nasoma shule. Shuleni walinifundisha namna ya kujilinda wanaume.
Kisha na kanisa langu nalo likanifundisha namna ya kujilinda wanaume. Na wazazi wangu nao pia wakanifunza namna ya kujilinda wanaume. Na mimi kweli nilisikiliza ushauri wa wazazi wangu, na nikasikiliza ushauri wa kanisa langu, na nikasikiliza ushauri wa walimu. Baadaye niliposikiliza huo ushauri, ninakumbuka kuna wanaume walikuwa wacha nikupe 1000 nifanye hivi na hivi na hivi, lakini nikawa na wakataria. Nikaanza kujilinda wanaume. Sikukubalia mwanaume yeyote. Nilianza kujilinda wanaume. Kwa sababu nilianza kusema sasa mimi nikikubali sasa nikiwakubalia ase wanipe hii 1000, 2000, 3, wanidanganye danganye, si nitakuja kuumwa ukimwi ama nitakuja pata nani mimba. Sasa nikipata mimba sina pesa ya kulook after huyo mtoto na sina pesa ya kujilook after, sasa nitaitoa wapi? Sasa nitafanya, nitakuwa nimeweka shida kwa wazazi wangu, si wazazi wangu watanichapa ama si ni nani kanisa langu labda litanichapa ama labda mwalimu si watanifukuza shuleni, si nitakuwa nimeshapoteza masomo yangu kama hayo. Kwa hiyo nikawa na katara. Nikawa naangalia namna ya kujiprotect mambo kama hayo. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri nyi watoto mwe mnasikiliza ushauri wa wazazi. Itakuwa ni vizuri mjifunze kwangu. Itakuwa ni vizuri msikilize ushauri wa walimu ama ushauri wa serikali. Hiyo kubeba beba mamimba mkiwa wanafunzi muachane navyo. Kwa sababu unajua kulea mtoto ni pesa. Kama huna pesa, hapana vya kubeba beba mamimba. Kitu kingine, usisikilize mwanaume anapokudanganya se kamata pesa, njoo tulale pamoja, njoo nitakuama, nitakulook after, njoo wacha tulale pamoja ama njoo kwenye nyumba yangu, njoo tufanye hivi na hivi, nitakulea tu, nitakupa, nitakununulia gari, usisikilize huo uongo wa wanaume jamani. Watakudanganya wakupachike mimba, baadaye wanani wakuache uende ukateseke teseke, baadaye njoo utafikiria hiyo mambo ya kwenda kutupa mtoto chooni, baadaye njoo utaenda kuteseka teseka. Sasa unakuta pesa hamna, kwa sababu unajua kwenda kutibisha mtoto, kumlipia mtoto shule, mara sabuni, mara mafuta, mara ni vitu vingi vinavyohitajika. Kwa hiyo usije ukajitia kwenye shida, msije mkajitia kwenye shida jamani. Mnanisikia watoto wangu? Kwa hiyo jilindeni. Mwe mnasikiliza ushauri wa wazazi wenu kama nilivyo wakati nilikuwa bado mtoto mdogo, nilivyousikia, nilivyosikiliza wazazi wangu na nilivyosikiliza kanisa langu na nilivyosikiliza nani mwalimu wangu ushauri wake. Ndiyo jamani. Pia msiwe mnaenda usiku mahali nyi wenyewe. Mwanaume akikuita njoo nyumbani kwangu, usi unaenda we mwenyewe. Usiende. Hakikisha unaenda na wengine wa binti wakubwa wenye nguvu ama wengine wanaume unaowaamini wenye nguvu. Uende kama ni kumtembelea mtembelee, kama usikubali kuingia ndani ya nyumba yake. Kwa sababu ukiingia ndani ya nyumba yake, kwa sababu wewe hauna nguvu ya kumfight, ataweza kukushika kwa kinguvu ama kakubebeshe hiyo mimba. Sawa, kuongea mengi siku ya maliza, nadhani nimewapa ushauri mdogo, ushauri mwingine nitazidi endelea kuwapatia. Sawa wanangu. Sawa, asante sana. Nina imani ya kuwa John Pombe Magufuli utanisikiliza na utanani na utafanya niliyokuambia na serikali yako, na nina imani ya kuwa watoto wataenda kupata amani na wakina mama. Sawa, Mungu awabariki sana na wapenda. Mungu azidi kuwaongezea baraka na Mungu awalinde. Merci beaucoup.